Akizungumza mkoani Geita katika siku ya uhifadhi wa mazingira ulioenda sambamba na upandaji miti ili kulinda mazingira, kamishna msaidizi wa wakala wa huduma za misitu nchini amesema kwa sasa wapo kwenye kampeni ya kurejesha uoto wa asili katika maeneo yaliyoathiriwa na shughuli za kibinadamu.
Kama serikali ni kuongeza kasi ya upandaji miti kwenye maeneo ambayo yameharibiwa. Jukumu lingine la pili ni kwamba kusimamia sheria kwamba misitu ile ya asili iliyopo iendelee kulindwa kwa kufanya doria, kudhibiti uharibifu ndani ya misitu ya hifadhi. Swala la tatu ambalo serikali inachukua ni kushirikisha wadau wananchi wa kuwasaidia aidha miche au technical support ili wahakikishe kwamba wanaweza kupanda miti katika maeneo husika.
Baadhi ya wadau wa mazingira wameishauri TFS kuja na mbinu nyingine ya kulinda na kutunza misitu, kwani kupanda miti si suluhu pekee ya kutokomeza changamoto hiyo.
Kuliko kupambana na kupanda miti, tupambane na kupunguza ukataji miti. Tunafanyaje? Mnaweza mkainvest katika hizi teknolojia nzuri, teknolojia zinazohifadhi misitu katika shughuli ambazo tunazo hapa.
Tuna bidhaa mpya ya mkaa mbadala ili watu wasikate miti ovyo, inaitwa Rafiki Briquette. Kwa hiyo na sisi tunaunga juhudi ya kupanda miti. Tulianza Dodoma kupanda wakati miaka 50 ya STAMICO na huku tutafika kwa vile tuna miradi yetu huko. Kwa hiyo tutawasupport fully kwenye kupanda miti.
Sisi tutashukuru endapo watatuletea mbadala wa kupanda ni kuweka matimba, tutoe matimba tuweke vitu vingine tofauti na alichokisema hicho kifaa, ingawa sikikumbuki vizuri, lakini hicho kifaa amesema wamo katika kukikalia wao kama mkoa kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo.
Esther Sumira, Azam News.